Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Naam, watazamaji, maswali mengi yanaendelea kuibuka kuhusiana na kimya cha mbunge wa ODM, mbunge wa eneo bunge la Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino. Sasa hivi ni zaidi ya wiki mbili bila kumuona mbunge Babu Owino na bila kusikia kutoka kwake, na hii inatokea siku chache baada ya habari kugonga vichwa vya habari zikisema ya kwamba mbunge Babu Owino aliugua ghafla na amekuwa akipokea matibabu kule jijini Nairobi. Sasa wale supporters wa Babu Owino, watazamaji wangu, wamekuwa wakitaka kujua Babu Owino anaendelea vipi, kwa sababu mara ya mwisho Babu Owino kuzungumza na supporters wake ilikuwa tu kupitia kwenye mitandao ya kijamii kama vile X pamoja na Facebook, na aliandika na akasema ya kwamba anaendelea vizuri, lakini baada ya hapo mbona hajakuwa akijitokeza? Kweli yuko vizuri, amepona ama hali yake ya afya iko namna gani? Kabla sijaendelea kukuelimisha zaidi mtazamaji wangu na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kumkumba mbunge wa ODM Mheshimiwa Babu Owino, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa ndani ya ODM kwa sababu imekuwa ni kipindi kirefu bila supporters wa Babu Owino kumuona akizungumza na wao, bila kumuona hata kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii. Na kwa hivyo kimya chake, watazamaji wangu, kinaendelea kuleta maswali mengi kwa wale supporters wa Babu Owino wakitaka kujua anaendelea vipi. Hicho kipindi ni kirefu baada ya yeye kusema ya kwamba anaendelea vizuri. Je, kweli anaendelea vizuri ama bado anaendelea kupokea matibabu? Hapo jana, watazamaji wangu, kuna habari ambazo tulizipata kutoka kwa mbunge Babu Owino mwenyewe akielezea ni nini ambacho kiliweza kutendeka akajipata hospitalini na amekuwa akiendelea vipi, kwa sababu unajua huyu ni mbunge ambaye, watazamaji wangu, ni maarufu sana, na kuna habari zingine, watazamaji wangu, ambazo nitakufahamisha baada tu ya hizi habari za Babu Owino kuhusiana na vile ambavyo tafiti ambazo zimefanywa zinasema ya kwamba mbunge Babu Owino ndio ako na uwezekano mkubwa wa kuwa party leader wa ODM kumliko hata party leader wa ODM sasa hivi ambaye ni Oburu Odinga. Kwa hivyo ukosefu wa Babu Owino kwenye macho ya watu ama kutoonekana mara kwa mara ni jambo ambalo limeanza kuleta maswali mengi yasiyo na majibu, lakini mbunge Babu Owino mwenyewe ameona aweze kuvunja kimya na hatimaye amezungumza na wale supporters wao kwa vile ambavyo wamekuwa wakimtakia afueni, wamekuwa wakimwombea apone kwa haraka na wamemweka kwa maombi kwa kipindi kirefu, kwa sababu watu wengi wanaona huyu Babu Owino ndio tegemeo lao, huyu Babu Owino ndio kiongozi ambaye anawajali, anawatetea, anapinga wasinyanyasike, wasidhulumiwe na wasiteswe vyovyote vile kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Hasa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, ndio wamekuwa supporters wakubwa wa huyu mbunge Babu Owino, na kwa hivyo hatimaye Babu Owino amelazimika kupitia tu kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook pamoja na X aweze tu kuzungumza na supporters wake, ingawaje mpaka sasa hivi hatujaweza kumuona Babu Owino. Hii inamaanisha kwamba pengine hali yake ya afya haijakuwa sawa kabisa, kiwango ya kwamba anaweza kurudi ofisini kuendelea kuwafanyia wananchi kazi ama kuendelea tu na ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa kama tu vile ambavyo amekuwa akifanya maeneo tofauti hapa nchini Kenya. Sasa hapo jana, watazamaji wangu, Babu Owino kupitia tu kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, nataka nikusomee vile ambavyo aliweza kuandika, na hii inakuja wiki mbili. Mara ya mwisho Babu Owino kuandika ilikuwa ni wiki mbili zilizopita, na sasa unaona hapo jana tarehe 28, hiyo inamaanisha kwamba hizo ni kama kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 28, hizo ni wiki mbili mtazamaji wangu amekuwa akipata matibabu. Ameandika na kusema, "I have received with profound humility and heartfelt gratitude the overwhelming concern, prayers and messages of goodwill that have poured in regarding my health. Your compassion has been a powerful source of strength to me and my family. In the spirit of openness and honesty that should guide all who serve the public, I wish to share that I recently underwent a medical procedure following an illness. By God's grace, I am now on the path of recovery and I remain hopeful and determined to resume my public duties in the new year. So unaona, kulingana na habari ambayo tumeipata kutoka Babu Owino mwenyewe, anasema ya kwamba alipitia procedure ya matibabu baada ya kuugua. Hatujui ni procedure gani hiyo, lakini alienda hospitalini na akapokea matibabu, na sasa hivi anasema ya kwamba yuko kwenye harakati za kuendelea kupona ama kuendelea kupata afueni. Na kwa hivyo mwaka ujao, mwaka wa 2026, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi atakuwa anarejea ofisini baada ya kurecover kabisa ama baada ya kupona kabisa. I am deeply thankful for every prayer, every message and every expression of solidarity. Your kindness has meant more to me than words can fully convey. As I heal, my heart is especially with all Kenyans who have spent this Christmas season in hospital beds, away from their loved ones. I pray that God grants you healing, renewed strength and comfort, and that your families are filled with hope during this challenging time. No Kenyan should feel ever alone in suffering, and no family should be driven to despair because of illness or poverty. We must continue to stand together, bound by faith, compassion, and our shared humanity. Jeremiah 30:17, I will give you back your health and heal your wounds, says the Lord. Huo ndio ujumbe ambao hatimaye tumeupata kutoka kwa mbunge wa eneo bunge la Embakasi East, mbunge wa ODM Mheshimiwa Babu Owino. Wakati Wakenya wengine wanaendelea kusherehekea msimu wa sikukuu wa Krismasi pamoja na mwaka mpya, huu mwaka haujakuwa wa kufana kwa Babu Owino kwa sababu unaona changamoto zimemuandama wakati wengine wanasherehekea, yeye anaendelea kupokea matibabu. Lakini tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu yeye anasema ya kwamba anaendelea kurecover, anaendelea kupata afueni mahali popote ambapo anaendelea kupokea matibabu yake. Sasa watazamaji wangu, kuna habari zingine ambazo nilikuwa nimekuguzia kidogo kuhusiana na uongozi wa ODM. Unajua baada ya baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, kumeingia msukosuko, kumeingia changamoto ndani ya ODM. Ni nani ambaye atavaa kiatu cha baba Raila Amolo Odinga? Je, ni Oburu Odinga? Ni Gladys Wanga? Ni Junet Mohamed? Ni Sifuna ama ni Babu Owino? Lakini tafiti ambazo zimeweza kufanywa na Infotrack zinaonyeshana ya kwamba kabisa Babu Owino ndiye anaongoza kwa asilimia kubwa kuiongoza hiki chama cha ODM kwa njia ambayo inafaa. Oburu Odinga tumekuwa tukiona vile ambavyo yeye ameamua kushiriki kabisa katika hii broad based government, na unajua uamuzi wake ni kinyume kabisa na supporters wengi wa ODM na baadhi ya wanachama wa ODM ambao wanapinga hii broad based government. Sasa hivi ODM imepasuka katikati. Kuna wale ambao wanataka ODM imsupport William Samoei Ruto na kuna wale wengine ambao wanakataa. Na kuna jambo fulani ambalo Babu Owino alilizungumza wakati ODM ilikuwa inasherehekea miaka 20 tangu kuzinduliwa. Walikuwa wanafanya sherehe zao kule jijini Mombasa. Ni sherehe ambayo pia ilihudhuriwa na William Samoei Ruto. Alisema ya kwamba wacheni nizungumze kwa sababu huenda hii ndio mara yangu ya mwisho kupewa nafasi kuzungumza hapa na nyinyi. Unajua Babu Owino ni kiongozi ambaye watazamaji wangu mara kwa mara hajakuwa akipewa nafasi ya kuzungumza na supporters. Wanajua umaarufu wa Babu Owino unazidi kuwa kikwazo kwa serikali ya William Samoei Ruto. Wanajua kabisa pale ground huyu Babu Owino amekubalika, na kwa hivyo ni kama kuna vile ambavyo ODM imeanza kujitenga na viongozi ambao hawataki kukubali broad based government. Viongozi kama vile Edwin Sifuna, huyu James Orengo, kiongozi kama Caleb Amisi, Babu Owino, Winnie Odinga. Hao ni viongozi ambao watazamaji wangu wao hawako pamoja na hii broad based government. Lakini sasa kuna ile team ambayo iko tayari kwa lolote, kufa na kupona na William Samoei Ruto kumsupport kwa uchaguzi mwingine pale mwaka wa 2027. Nakomea hapo watazamaji, lakini sijui mko na ujumbe gani kwa Babu Owino. Yeye amewashukuru kwa vile ambavyo amemweka kwa maombi, amewashukuru kwa kusimama na yeye na kuendelea kutaka kujua vile ambavyo anaendelea baada ya habari kutokea zikisema ya kwamba amekuwa mgonjwa. Wewe uko wapi? Uko mzima? Unasherehekea Krismasi ukiwa wapi? Kwa sababu unaona pia amewakumbuka wale ambao wanaendelea kupokea matibabu hospitalini kwenye huu msimu wa Krismasi. Wewe upo mzima, upo hospitalini, Ama unakula Christmas yako ukiwa wapi na uko na ujumbe gani kwa Babu Owino? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamshana, kumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.